Mmoja ya wachezaji wakongwe na wazoefu katika klabu ya Simba SC. Hivi karibuni tumeweza kusikia tetesi nyingi sana kuhusiana na mchezaji huyo Mohamed Zimbwe Junior. Sasa leo hii ameweza kutoa chapisho katika mitandao ya kijamii huku akisema kwamba sasa hivi ni bye bye. Ameweza kutoa tangazo baada ya kuandika hivi: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvunja jasho, kuipigania nembo ya klabu ndio ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila jambo lenye mwanzo halikosi mwisho. Leo nawaaga rasmi. Haya ni maamuzi yanayolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba SC kwa kipindi chote cha kudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote, kama mnavyonipenda na mimi ninawapenda pia, na nina imani mtaendelea kunipenda na kuniunga mkono. Nashukuru management yangu ikiongozwa na Carlos Carlos kwa ushirikiano mkubwa kipindi chote. Aliweza kuandika hivyo mchezaji mkongwe Zimbwe Junior au Mohamed Hussein, kwa maana hivi sasa ameweza kuondoka rasmi katika klabu ya Simba SC. Kama tunavyojua, Zimbwe Junior ameweza kuitumikia hiyo klabu vizuri kabisa na kwa weledi mkubwa sana ndani ya miaka 11. Kama unavyojua watu wengi watamisi sana kutokana na the way ambavyo alivyokuwa anafanya performance yake, alikuwa poa na still bado watu walikuwa wanamhitaji. The way ambavyo nimepitia katika mitandao ya kijamii, mashabiki the way ambavyo wamerespondi na comment tofauti tofauti inaonyesha kwamba wamekuwa disappointed sana baada ya kusikia hizo story. Baadhi ya mashabiki wanasema kila laheri, our champions always in our hearts. Aha. Alafu mtu mwingine kwambia mtu bingwa kabisa, all the best captain kikubwa dua ninja. Kwa hiyo hii issue imeonyesha kwamba mashabiki wa Simba SC wameweza kuhuzunishwa na hii story ya Mohamed Hussein, lakini pia the way ambavyo wamerespond wameonyesha kumuonyesha love na upendo mkubwa sana Zimbwe Junior. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakimtakia raheri huko aendako na maisha mema. Cha kufanya bila kusahau kwamba nenda pale Instagram, TikTok pamoja na YouTube, nenda ka subscribe, tafuta neno Mponela Updates, utaweza kupata updates zote za msingi katika michezo pamoja na entertainment kwa ujumla. Bye bye.